إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، Enyi ndugu zangu katika imani, awali ya yote nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna man ittaqa Allah waqah, hakika yule ambaye atamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala waqahu, atamkinga kutokana na majanga mbalimbali na atamnusuru kutokana na fitna mbalimbali katika dunia na akhira. Ibadallah, yaqulu al-Maula tabaraka wa ta'ala, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika dini ambayo ameiridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala ni dini ya Uislamu, dini ambayo ameridhia aabudiwe kwayo, na kwa ajili ya dini hiyo ndiyo katuma mitume mbalimbali. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine, waman yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin, yule ambaye atataka kufuata isiyokuwa dini ya Uislamu, falan yuqbala minhu, haitokubalika kwake matendo maadamu yu katika dini isiyokuwa dini ya Kiislamu. Wa huwa fil akhirati minal khasirin, na mtu kama huyu katika akhira atakwenda katika hasara, na hakuna hasara ya kubwa isipokuwa ni hasara ya akhira ambayo hakuna wakati wa kurekebisha. Ikhwani fil iman, katika neema ambazo Allah baada ya kumwafikisha mja kuwa Muislamu na akauelekeza moyo wake ukawa yenye kunyenyekea na kutii na kufuata yale mazuri ya Uislamu, hii ni katika neema kubwa. Kadhalika yakulu Allah tabaraka wa taala, afaman sharaha Allahu sadrahu lilislami fahuwa ala nurin min rabbih. Je, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ameukunjua moyo wake kwa Uislamu, amekifungua kifua chake kikawa ni chenye kukubali Uislamu, fahuwa ala nurin min rabbih, mtu huyu akawa anaishi kwa nuru kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anaishi kwa nuru kwa kufuata uongofu na ilmu katika mambo yake, kadhalika akifata uongofu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Atakuwa sawa mtu huyu na yule ambaye yuko mbali na haki, yuko mbali na dini ya sawa sawa, yuko mbali na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, fawailul lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah, basi ole wao wale ambao nyoyo zao zimekuwa ngumu kutokana na dhikri ya Allah, wamekuwa wako mbali na dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala, wamekuwa wako mbali na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali wako mbali na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ulaika fi dhalalin mubin, Allah akasema watu wa sampuli hiyo wapo katika upotovu wa wazi kabisa. Yani hakuna upotovu mkubwa ulio wazi kama upotovu wa mtu kwenda kinyume na njia ya Mola wake Allah aliyemuumba. Idhan ikhwani fillah, atapokuwa mtu kawafikishwa kuwa Muislamu, hadha minan ni'am, hii ni katika neema, bali ni katika Neema ya hali ya juu mno, kwa sababu ndio kitu pekee ambacho kitakuwa kinasababisha matendo yake yapokelewe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kuishukuru neema ni sababu ya kuifanya neema hiyo ibakie. Katika neema ya Uislamu yatakikana kuishukuru neema hii, kuishukuru kwa kuikiri katika nyoyo kwamba hii ni neema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kufanya matendo mema kwa mujibu wa hii dini ya Kiislamu nayo ni namna ya kushukuru hii neema, bali kuitaja hii neema kwa maneno katika namna ya kushukuru hii neema ya Uislamu ni kujifunza elimu ya huu Uislamu na yale mambo ya msingi katika huu Uislamu, hususan katika jambo zima la aqida, itikadi sahihi ya Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, katika msingi mkubwa wa imani na itikadi ya Muislamu ni kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ambayo hii ni kalima ya shahada ambayo mtu yuakiri katika moyo wake na anatamka kwa ulimi wake ya kwamba anamshuhudia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye pekee ndiyo mstahiki wa kuabudiwa, na anashuhudia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyetumwa katika umma huu ni mja na ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. La shaka anna kalimata at-tauhid hiya unwanu ad-dukhul fi al-islam. Hakuna shaka ya kwamba hii kalima ya tauhid ya la ilaha illa Allah ndiyo alama ya kwamba huyu mtu tayari kaishaingia katika Uislamu. Wa hiya miftahu aljanna daris salam, bali hii kalima ndiyo ufunguo wa pepo ambao ndio nyumba ya amani katika akhira. Katika malengo makubwa ya hii kalima ni jambo la kuhakiki tauhidul uluhiyya, kuhakiki upweke wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kustahiki kwake kuabudiwa na kukanusha kile ambacho kinaabudiwa kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili ndio jambo la mwanzo. Muislamu aifahamu hii kalima, si tu ni ibara, yani maneno tu yenye kutamkwa alafu fahasib, hapana, bali afahamu madhmunuha, yale yaliyothaminiwa na hii kalima, kwamba ambalo ni kubwa zaidi ni tauhidul uluhiyya, ni kupinga kila ambacho kinaabudiwa kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuthibitisha ustahiki wa ibada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Na hii ndiyo sababu ambayo Allah ameumba viumbe. Allah anatuambia hakuumba majini na binadamu isipokuwa kwa lengo la kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani kwa lengo la kuja kuihakiki hii kalima ya la ilaha illa Allah. Al-ibada tunafahamu zisifanyike ibada kwa yoyote asiyekuwa Allah. Ibada za kiwiliwili kama vile kuswali, kusujudu na kurukuu, ibada za kuchinja na kuomba asifanyiwe isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hal kadhalika ibada za moyo ambazo hazionekani kwa dhahiri kama vile ibada ya tawakkul, ibada ya mja kuwa anategemea na kutaraji mazuri, astaraji kwa yoyote isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika ibada ya hofu, asimhofu yoyote isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwan fil iman, kalima ya la ilaha illa Allah ndiyo kalima ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuma mitume. Hakutuma mtume sallallahu alaihi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Anasema hatukutuma mtume yote kabla ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa tulimpa wahi awaambie watu wake watamke kalima ya la ilaha illa Allah na umwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ya hii kalima ya la ilaha illa Allah ndiyo imekuwa watu wamegawanyika makundi, waumini na wasiokuwa waumini, yani Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa sababu ya hii kalima ya la ilaha illa Allah. Kadhalika kwa sababu ya hii kalima ya la ilaha illa Allah imewekwa sheria ya jihadi katika Uislamu, na ikawa jihadi kila ambaye ametamka la ilaha illa Allah inakuwa ni haramu damu yake na ni haramu mali yake. Kadhalika kalima la ilaha illa Allah imekuwa ni sababu ya kuwekwa makazi aina mbili katika akhira, makazi ambayo ni ya thawabu yani peponi, na makazi ambayo ni ya adhabu yani motoni. Yote ni kwa sababu ya kutofautiana watu katika kalima la ilaha illa Allah. Ikhwani, hii kalima bila shaka kwa haya machache tutakuja kuona umuhimu wa kuifahamu maana yake, na kila Muislamu ahakikishe anajua makusudio ya hii kalima ni nini, bali aishi na atende kwa mujibu wa yale ambayo yanajulishwa na hii kalima ya la ilaha illa Allah.
Bal muhimu kadhalika ajue ni mambo gani akiyafanya yanakuwa yameitengua hii kalima ya la ilaha illa Allah. Ikhwani fil iman, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo mpokea Imam al-Bukhari, lan yuwafa 'abdun yawm al-qiyama yaqulu la ilaha illa Allah yabtaghi biha wajha Allah illa harrama Allahu alayhi an-nar. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hato muendea Allah subhanahu wa ta'ala mja siku ya kiyama, mja huyo akawa ni yule mwenye kusema la ilaha illa Allah, ameitamka la ilaha illa Allah, anataka kwa kutamka kwake hiko huko la ilaha illa Allah wajha Allah, anataka uso wa Allah, illa harrama Allahu ala alayhi an-nar, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anamharamishia moto. Hizi ni katika fadhila kubwa kabisa. Ikhwata al-Islam, la ilaha illa Allah laha shurutuha wa lawazimuha. Hii kalima ina mambo ambayo ni masharti, lazima Muislamu ayatekeleze haya masharti, na kadhalika ina mambo ambayo yanamlazimu Muislamu ayatekeleze. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Alhamdulillah ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, anasema al-Imam Hafidh bin Ahmad al-Hakami rahimahullahu ta'ala katika kutaja kwa ufupi katika beti zake mbili masharti ya la ilaha illa Allah ambayo ni saba, anasema al-ilmu wal-yaqinu wal-qabulu wal-inqiyadu fadri ma aqulu was-sidqu wal-ikhlasu wal-mahabba wafaqaka Allahu lima ahabba. Amekusanya ndani yake mambo saba ambayo ni masharti ya la ilaha illa Allah. Akasema jambo la mwanzo al-ilmu, mtu yatakikana aifahamu, awe na elimu ya la ilaha illa Allah almunafi liljahl, elimu ambayo yapingana na ujahili na ujinga, yani akitamka la ilaha illa Allah awe anajua la ilaha illa Allah maana yake nini. Na hii ndiyo maana ambayo iliwapelekea kufaru Quraish, makufari hao wa Quraish wakiambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam watamke la ilaha illa Allah waingie katika Uislamu, wanakataa na kusema aja'alul alihata ilahan wahida, hivi Mtume Muhammad anafanya kwamba miungu yote awe ni Mungu mmoja tu. Kwa nini? Walifahamu atakapotamka haya maneno mtu yatakikana aache kila ambacho kinaabudiwa kinyume na Allah, yani mtu asiende kwa washirikina kwa mfano wake, asimuombe asiyekuwa Allah eti kwa sababu tu ni malaika au kwa sababu ni mtume au kwa sababu ni wali. Atakapokuwa Muislamu ameyafahamu haya, hatoelekea akawa eti katika maombi yake anasema madad ya Jailani na mfano wake, kama ambavyo wanasema baadhi ya Waislamu jahlan, wakiwa ni majahili juu ya hii kalima la ilaha illa Allah. Ikhwani fillah, na sharti ya pili al-yaqin wal munafi lishaki, ni yaqini. Muislamu yatakikana awe na yaqini ambayo inapingana na kuwa na shaka, awe na yaqini na haya ambayo yanayatamka katika kalima la ilaha illa Allah, asiwe na shaka katika imani yake, kwani Allah anasema innamal mu'minuna, hakika waumini kisawa sawa, alladhina amanu billahi wa rasuli, ni wale ambao waamini Allah na mtume wake, thumma lam yartabu, kisha wasiwe na shaka katika hiyo imani yao. Ishara ya kwamba takana muislam asiwe na imani, asisikilize fikra mbalimbali ambazo ni munharifa zimeenea katika mitandao kwa mfano wake, zikitilia imani, zikitilia shaka imani ya Kiislamu au imani ya sawasawa. Muislamu atakikana awe na imani, bali asisikilize yale mambo ambayo yanamtia shaka katika imani yake. Na sharti nyingine alqabulu, ni mtu atakikana akubali yale yote ambayo yanajulishwa na hii la ilaha illallah, na wala asiwe ni mwenye kupinga, kwa sababu kupinga kuna kwenda kinyume au kunakuwa ni kama vile ambavyo walikuwa hawa washirikina Mtume sallam akiwalingania katika Uislamu, innahum kanu idha qila la ilaha illa Allah yastakbirun, wao walikuwa wakisema wanapolinganiwa katika Uislamu na katika shahada, wao yastakbirun, wanakataa. Basi kinyume chake ni nguzo ambayo anatakiwa nayo Muislamu ya kuikubali hii kalima. Kadhalika nguzo ya nne, yani sharti ya nne, al-inqiyadu, Ni mtu atakiwa awe ni mwenye kunyenyekea kwa kufuata, anyenyekee na kufuata yale ambayo yanajulishwa na hii kalima. Hawi mtu muumini wa sawa sawa mpaka afate ambayo amekuja nayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika aridhike na yale ambayo amekuja nayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah anaapa katika Qur'ani, fala wa rabbik, anaapa Allah subhanahu wa ta'ala kwa jina lake la Mola mlezi kwamba la yu'minuna hata yuhakimuka fima shajara bainahum, hawatakuwa waumini wa kisawasawa mpaka wakufanya wewe ni hakimu katika yale yanayopatikana au yale ambayo yanapatikana baina yao, mizozo baina yao lazima kufanya mtume wewe ni hakimu. Hii ni katika maana ya kunyenyekea na kufuata yale ambayo amekuja nayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kadhalika sharti la tano, as-sidq, awe ni mkweli, asadikishe yale ambayo yanadhaminiwa na hii kalima ya la ilaha illa Allah. Yani ukweli kinyume chake inakuwa ni unafiki. Kama walikuwa wanafiki wao wanatamka la ilaha illa Allah, nyoyo zao ziko mbali na huu Uislamu. Yatakikana Muislamu awe ni mkweli katika imani yake, ukweli huu udhihirike katika matendo yake na katika maneno yake, kwa sababu kalima la ilaha illa Allah inataka katika sharti zake iwe na ukweli katika nafsi ya mja, ili ajitofautishe na sifa katika sifa za wanafiki. Na kadhalika sharti nyingine al-ikhlasi, awe mtu na ikhlas, atakase ibada zake. Kule kusema la ilaha illa Allah maana yake umekubali ibada zako zote wafanya kwa ajili ya Allah, la riyaan wala sum'a, hufanyi kwa ajili ya kutaka kujionyesha au kwa ajili ya kutaka kusikika. Iwe kila tendo ambalo unalifanya liwe ni dogo au liwe ni kubwa, jiulize kwamba msukumo wangu wa kufanya tendo hili ni nini. Basi utakapokuta msimamo au msukumo wa kupelekea kufanya jambo fulani ni kwa ajili ya Allah, basi jua wewe kwa hakika umeihakiki hii kalima la ilaha illa Allah. Na sharti la mwisho na la saba, almahabba almunafi lilbughdh, ni mtu kuwa na mahaba, mapenzi ya kila ambacho kinaambatana la ilaha illa Allah. Aipende hii la ilaha illa Allah, ampende Allah subhanahu wa ta'ala, ampende mtume wake, na akipende kila ambacho kinaambatana na la ilaha illa Allah, apende wale wenye kushikamana la ilaha illa Allah, ampende kila Muislamu, na mapenzi yake si kwa ajili yoyote isipokuwa kwa ajili ya kwamba huyu mtu kashikamana na kalima ya la ilaha illa Allah. Ikhwani fillah, fil iman, la ilaha illa Allah ni funguo ya kuingia peponi. Lakini aliulizwa at-tabi'i, huyu ni mwanafunzi wa masahaba, qila li Wahb ibn Munabbih, aliambiwa Wahb ibn Munabbih ya kwamba alaysa la ilaha illa Allah miftahul janna, kwani hivi haikuwa la ilaha illa Allah ni funguo ya peponi? Qala, akasema bala, naam, ni hivyo. Lakini akasema walikulli walakin laysa miftahun illa lahu asnan, hakuna funguo yoyote isipokuwa funguo yatakikana kuwa na meno ambayo itakuwa ndio sababu ya kufungua. Fa in ji'ta bimiftahin lahu asnan futiha lak. Kadhalika la ilaha illa Allah, utakapoenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, naam ni funguo, utakapokuja na meno ya hii funguo futiha lak, ndipo utafunguliwa njia ya kwenda peponi. Wa illa lam yuftah lak, na itakapokuwa ni kinyume chake hutafunguliwa kwayo. Kwa hivyo funguo za la ilaha illa Allah ni mtu kufahamu haya ambayo tumeyataja katika sharti zake, bali na katika ujumla wa matendo yale ambayo tumeambiwa tuyatende kwa mujibu wa Uislamu. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kuwa ni watu wa la ilaha illa Allah, atuwafikishe kutenda kwa muktadha wa la ilaha illa Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك، والحمد لله رب العالمين.